Kesi ya mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Kabwe dhidi ya Spika Job Ndugai kuomba tafsiri ya mahakama kuhusu madaraka ya bunge kumuita na kumhoji CAG yenye namba 1/2019 imeahirishwa hadi tarehe 15 Februari 2019 itakapoitwa tena kwa ajili ya kusikilizwa. Kabla ya kuahirisha kesi hiyo, Mahakama Kuu ilitoa uamuzi mdogo juu ya masuala yafuatayo. Moja, imekataa ombi la serikali kutaka muda zaidi wa kujibu zaidi ya siku 14 zilizotolewa na sheria kwa hoja ya kwamba bunge linaendelea jijini Dodoma na spika atakuwa na majukumu mengi. Katika kupinga hoja hiyo, wakili wa mtoa maombi Fatuma Karume alisema kwamba hakuna sababu ya msingi ya spika kushindwa kujibu ndani ya muda, akitolea mfano ndugu Zitto Kabwe ambaye licha ya kuwa mwakilishi wa wananchi alilazimika kuja mahakamani Kisutu kwenye kesi yake ya uchochezi na jioni aliweza kuwahi bungeni siku hiyo hiyo. Mahakama imeamua kwa wajibu wa maombi ya wajibu ndani ya siku 14 zilizotajwa na sheria. Mahakama imemtaka mtoa maombi kuondosha ombi la kuitaka mahakama kuzuia mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali asiitwe na kuhojiwa na bunge kwa sababu hoja hiyo imepitwa na muda. Unaweza kulike na kucomment hapa hapa kwenye Icon TV. Usisahau kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kujipatia habari kemkem. Mimi naitwa Prosper Kejage.
Ni somo kwa watu wote na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama. Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.